Mimi natoa hisia zangu. Yaani natoa hisia zangu, ndio ninavyotoa hisia zangu.
Okay.
Hata nilipofika na rafiki yangu Kisukuma, nilitoa hisia zangu kwa kupost Instagram. Mimi kipost Instagram kama vile ambavyo ukiwa na msiba, ukiwa na jambo unatafuta mtu umhadisie. Sasa Instagram ndio sehemu ambayo tuko na watu. Kwa hiyo mimi ninapoelezea Instagram, maana yake natoa everything you know about me, naelezea. Kwa hiyo nafurahi ninapoona comment za watu, DM yangu imejaa sana sana sana, watu wengi wananipigia simu, watu wengi wananitumia message, na vitu vingine vya hapa na pale. So mimi nashukuru. So ninavyoongelea sasa inanilia, of course nakuwa natoa nafasi ya wao kuweza kushika. Sina ugomvi, ni maisha tu yamefikia hapo. Yaani maisha yamefikia hapo. Yaani kama wewe ndugu mtangazaji, kuna msichana ulikuwa unatamani ungemuoa, ameolewa na mtu mwingine, hamna ugomvi, unajua. Ni issue imefikia yani hapo, ndio imefikia hapo. Sema yule nanili kama Mwijaku kuongea vile ni kwa sababu labda pengine nafikiri kwamba yule msichana anaweza kanipata. Sababu mimi bado naendelea kuamini yule msichana hamna mwanaume ambaye atampenda maishani kama alivyokuwa ananipenda mimi. Unajua, yani hamna mwanaume. Na hata mwenyewe na ndio maana naendelea kuamini kwamba pengine amelazimishwa au sijui kitu gani anafanya au sijui kuna kitu gani kipo behind, lakini yule msichana, mtu kama yule sio mambo yake kabisa. Yule mshikaji yule vile kitambi mweusi, mtu mnene mnene, hana issue yote ya maana hapa mjini. Sidhani kama anaweza kuwa mtu wa maisha yake. Mimi nimezipokea kwa mshtuko, of course nilifanya ile sherehe, na especially at the time wakati wanaondoka mimi nabaki na maspika, na unajua wakati wakiondoka na honeymoon watafanya hivi watafanya vile, na wewe unajua msichana nimeishi naye, kama unaona nasema ananivua koti, sio anafanya nini nini, mtu ambaye nilikuwa naye na nini. Kwa hiyo ile kuona kwamba wataweza kutoka vile watana nini, of course ni kitu ambacho kiliniuma, lakini I take it as a man na nimechukulia nani, ndio maana hata nyumbani wameshtuka, na ndio maana mimi niko njiani, of course hivi naenda Dodoma, na leo Dodoma kwa mama amesema rudi kidogo nini kidogo nikusanye nguvu kidogo nilie, afu nitarudi tena. Msichana yule mimi niko naye, msichana yule ambaye umedate naye na labda umeshashiriki naye kimapenzi, una connection naye kubwa, yani una connection naye kubwa sana, especially katika mambo yake. Katika jambo ambalo atafanya litakufurahisha, utafurahi. Katika jambo ambalo atafanya utahuzunika, utakuwa na huzuni. Na sio kwa sababu nimeshindwa kuwa na yeye, sijawahi kuwa na watu wengine. Mimi nimeshakuwa na kina Zauka, kina Nandi na watu wengine, na watu wengine ambao nimekuwa nao, unajua. Lakini yule msichana ambaye nimeishi naye, nimekuwa naye na nimekuwa naye karibu. Kwa hiyo ninaendelea kuona kwamba ni mtu ambaye kwangu mimi kuelezea vile ni kitu ambacho nagusa. Yule msichana alifiwa na baba yake mwaka jana mwezi kama wa 10 hivi. Mimi nilienda kwenye msiba, sio Mwanza anapokaa, nilienda kwenye msiba Meru huko, Meru kabisa huko kwa baba yake, na nikasikia kwa baba yake mdogo, na nikakaa na sasa, na nilienda nikakaa kule wiki nzima. Hebu sikiliza, nilienda kwenye msiba wa baba yake mzazi amefariki, na nilienda nimekuwa wiki nzima, unajua. Kwa hiyo ni mtu na ni msichana ambaye nilikuwa na mfeel na msichana ambaye tunahusiana hapa na pale, ndio maana mimi nilishtuka niliposikia naolewa. Zingine tu ni kwa sababu labda siwezi kupost au sijapost, lakini Nicole na sisi yeye ndio msichana niliyempenda sana zaidi, lakini ndio msichana ambaye tulikuwa na mategemeo zaidi. Unajua ukiangalia hata kwenye ile best couple Nicole na mimi sijawahi kuwa na msichana afu nikawa na page ya Instagram maalum kwa ajili ya couple tu kama nilivyokuwa na yeye. Kama ukiangalia kwenye page ambayo bado ipo sasa hivi best couple Nicole Emmanuel. Lakini pia yule msichana ukiangalia kwenye picha ambayo ya Instagram ambayo nimemshika hivi, tumevaa t-shirt za pilipili, tunaenda Dodoma. Unajua yule ametoka mpaka Dodoma, muona mpaka mama nini fresh, mpaka poa nini nini fresh, yani kabisa, yani ni mtu ambaye anapendeza. Kwa hiyo ni mtu ambaye namuona kwamba ni mtu fulani. Kiki kwa nani sasa? Kwa sababu Nicole sio mtu maarufu, sio mtu maarufu wa kumtumia kupata kiki. Nikitangaza jamani, natoka kimapenzi na Wema Sepetu, kiki. Jamani, natoka kimapenzi na Lulu, labda Lulu, Lulu ambaye ametoka kiki.
Very nice kiki. Au labda mtoto wa nani, huyu mtoto yule mtoto kwa mtoto wa Papikocha yule naye iko vizuri. Labda anatoka mapenzi na mtoto wa Papikocha, kiki. Lakini nitoka mapenzi na Nicole, ni wewe kutoka mapenzi na Nicole ni the first thing. Yaani the first thing kiki inaingia hapo. Mwijaku kwangu mimi kwanza sio mtu maarufu. Hata kufollow Instagram. Namuona nasikia tu sasa amepost sasa mimi hata kumfollow simfollow. Labda wenyewe wanitumie mimi kwa kiki. Lakini mimi siwezi kuwatumia. Mimi ni maarufu kuliko Nicole. Mimi ndio nimefanya Nicole kwa maarufu. Mwijaku mimi ni maarufu kuliko Mwijaku. Ndio. Mimi ni maarufu kuliko Mwijaku. Kwa hiyo siwezi kuwatumia kwa ajili ya kiki au kutumia ila kwa ajili ya kiki. Ila wao wanaweza kunitumia mimi. Maneno kama mwisho Nicole, mimi nasubiri akiona anasumbuliwa kule na nani asijibane. Asijibane. Ndoa ni lazima, mfe naye hapana. Mimi nipo, niko poa, bado sijaoa, niko fresh. Kama ataona kwamba anaweza akaachika kule, tukaja tukakaa tukaongea, mimi nitafurahi. Nitafurahi kwa kweli. Anaheshimu kwa sababu mapenzi yangu yalikuwa hayakuwa siri, yalikuwa yapo. Kwa hiyo mimi hamna msichana yote ambaye nitamdate leo hapa asijue kama eti niwahi kuwa na Nicole. Anaona na anapita mule, anapata ugumu wa ku comment na nini, yaani au ku like na nini, lakini anaheshimu mawazo yangu. Ni kama vile mtu anapofiwa na lia, ile ni hisia, unajua ni hisia, kwa anaheshimu.